Unaona kwamba akiweza kwenda kujitoa kwenye WCB ataweza kweli kwenda kupata pesa za Yo, ni aje watu wangu, man, it's your boy Runtownhb hapa hivi tena, karibu tena kwenye Runtechtv. Leo tutaweza kwenda kuwa tukimzungumzia Chui ambaye ni Rayvanny V Vanny Boy kutokea Tanzania, man. Kwa nini msanii huyu tunaona dalili za kwamba akashatoka ndani ya Wasafi ama WCB? Yani inaonekana kabisa ya kwamba jamaa hayupo tena, unaelewa. Niliweza kwenda kuwa nikifanya tu research zangu kule vile kuweza kwenda kupitia YouTube zake ama Instagram post zake na vitu zote ambazo anazozipost. Kwa sasa ukiweza kwenda kucheck utagundua kwamba Rayvanny kashatoa kwenye bio yake pale vile ule mse, kwenye bio yake pale vile kashatoa kwamba yuko signed under WCB. Ukiweza kwenda kucheki kwa huyu muda tunavyoongea saa hizi, utagundua kwamba kuna tu ameweza kwenda kumention ya kwamba yeye ni BET Awards winner. So leo nitaweza basi kwenda kuwa nikiwaambia reason ama sababu ambazo zinazomuondoa Rayvanny kwenye WCB ama Wasafi. Okay, nitaweza kwenda kuwa nikiwaambia reason mbili ama tatu hivyo. Okay, kama bado hujasubscribe, please make sure umeweza kwenda kusubscribe saa hizi na pia umeweza kwenda ku turn on notification ama kuweza kwenda kupatia like hii video. Okay, so reason ya kwanza ni kwa nini msanii Rayvanny anajiondoa kwenye WCB, especially kwenye huyu mwaka 2022. Okay, reason ya kwanza ambayo nitaweza kwenda kuwapatia ama sababu ya kwanza ni kwa sababu ukiweza kwenda kucompare mafanikio ambayo msanii Harmonize aliweza kwenda kuyapata pale ambapo alivyojiondoa kwenye WCB, ameweza kwenda kupata support kubwa tena sana kutokea kwa mashabiki na pia mziki wake umeweza kwenda kupanda. Naweza sema thamani ya msanii Harmonize iliweza kuweza kwenda kupanda alivyojiondoa kwenye WCB. Kwa mfano tu ukiweza kwenda kucompare hivi msanii Harmonize time ambayo alivyokuwa kwenye WCB Wasafi na kwa sasa ukiweza kwenda kumbook show hivi, unafikiria kwa sasa ama baada ama back in the days ni pesa ngapi ambazo utaweza kwenda kumpatia kwa sasa? Kwa mfano alivyokuwa WCB akitaka kubukiwa show na kwa sasa I feel like kwa sasa msanii Harmonize ukiweza kwenda kumbook show ataweza kwenda kukucharge pesa nyingi tena sana, ukiweza kwenda kucompare pale ambapo alipokuwa kwenye WCB Wasafi. So tunaweza kusema kwamba mziki wake uliweza kwenda kupanda thamani, na pia hiyo ni sababu moja ambayo msanii Rayvanny, I feel like kama ni ukweli ametoka Wasafi, I feel like hiyo ni sababu moja ambayo msanii Rayvanny yuko nayo kwenye akili yake ama kwenye mind yake ni ya kwamba oh shit, umeweza kwenda kuona thamani ya Harmonize ilivyoweza kwenda kupanda na pia respect ya Harmonize umeweza kwenda kupanda. So msanii Rayvanny kujiondoa kwenye WCB, I feel like hiyo itakuwa ni mmoja wa sababu ambazo Rayvanny atakazoweza kwenda kuziconsider ama alizoweza kwenda kuziconsider, maana kwa sasa hakuna thibitisho lolote ya kwamba hayupo kwenye Wasafi WCB ama yupo kwenye Wasafi WCB. Kama ninavyokuambia kwa sasa kwenye Instagram bio yake ha mention ya kwamba yuko kwenye Wasafi, na pia hatuoni support zozote zile kutoka kwake yeye kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa mfano kuweza kwenda kurepost, kwa mfano kuweza kwenda kushare. So hakuna hizo vitu. So at the moment hakuna kitu ambacho kiko related kwake yeye msanii Rayvanny na Wasafi, unaelewa, ama WCB. Okay, so reason ya pili ambayo msanii Rayvanny ambayo yuko nayo ya kuweza kwenda kujitoa kwenye WCB ni naweza nikasema ni mziki unavyobadilika, unaelewa, kwa sababu I feel like huyu mziki wa Bongo Flava ama mziki tu wa East Africa ama just Africa in general, yani ukiweza kwenda kuchukulia miaka 4 iliyopita na sasa, mziki umeshabadilika tena sana. So kwa sababu unajua msanii naye pia anakuwa, unaelewa, so ameisha komaa tena sana. Ukiweza kwenda kucompare time zile ambazo alizoweza kwenda kutoa nyimbo kama Kwetu na sasa, kuna growth kubwa ambayo imeshaweza kwenda ku happen, changes.
Ukiweza kwenda kutazama msanii saizi anavyo behave na back in the days, utaweza kwenda kuona kwamba kwa sasa ana behave very responsibly. So ana feel ya kwamba ana grow out of him kukua around na kina Lavalava, him kukua around na kina Mbosso. So anajifeel ya kwamba yeye ni mkubwa, unajua. So na hiyo pia ni itaweza kuwa ni I mean, ni reason ya pili ambayo labda ni ameweza kwenda kujitoa kwenye WCB kwa sababu ya anafeel ya kwamba alisha na yeye pia ameisha kuwa, unaelewa. So inabidi na yeye pia atoke kwenye nyumba ya mzazi aweze kwenda kuanzisha nyumba yake, na ndio maana tunaweza kwenda kuona alivyoweza kwenda kufungua lebo yake ambayo ni Next Level. Okay, anyways, tuweze basi kwenda kucheki tu na kuweza kwenda kusubiri, maybe ataweza kwenda kujitokeza na kuweza kwenda kuthibitisha kwamba hayupo kwenye WCB ama ni aje. Hivi kweli, hebu niambie maoni yako kwenye comments. Hivi wewe unaona kwamba akiweza kwenda kujitoa kwenye WCB ataweza kweli kwenda kupata pesa za kuweza kwenda kulipa ndio aweze kuweza kwenda kutoka? Tulivyoona gisi Harmonize ameweza kwenda kuwa charge na pesa ndefu tena sana hadi kuweza kwenda ku involve kama rahisi na pia watu wengine ambao wako na pesa zao ndio waweze kwenda kumsaidia kuweza kwenda kuvunja ile contract. Hebu niambie kwenye comment yako, wewe una maoni gani? Bado angali kwenye WCB ama kashatoka kwenye WCB? Don't forget to subscribe na pia kuweza kwenda kuncheki kwenye Instagram @Runtownhb. Peace out.